Milioni. Hiyo kitu hata mimi sijaamini kabisa. Nimekaa kama Zakaria. Sasa naambia Mungu, Mwathani ndukareke nemwo nĩ kwaria ĩ. Praise be to the name of the Lord. Hallelujah. I want to say that God is going to send to you a wind of your blessing. And nobody will stop God. Look at this. And the wind come to about 3 feet above the ground, as far as a day walk in the direction. Bwana Yesu asifiwe. Wanatembea tu wanyama. Wanajua mahali wanaenda. Your blessing will not miss your way. Your blessing will not miss your way. What is yours is yours. Praise be to the name of the Lord. Hallelujah. Hiyo ingine inasema nini? Sikia, walikuwa wanaitisha nyama, hawakusema ni ngapi. Lakini Mungu akamwambia hamutakula hata siku moja. Hata kama alikuwa amekasirika, siasi akasirika akupatie bilioni. Wewe ninamwambia Mungu jaribu kukasirika unipatie bilioni. You see the kind of fine English I will speak. Alipokasirika, Biblia inasema ya kwamba aliwaambia hata hamutakula nyama siku moja, hata sio siku mbili. Bwana Yesu asifiwe. Kukasirika kama huku ni kuzuri. Mungu kasirika. Hapa uachilie watu baraka. Parking ikue kidogo. Watu wajenge manyumba. Watu wabadilishiwe majina kwa sababu wewe ni Mungu. Haleluya. Sema watu wakachapwa na nyama. Ukiangalia hivi nyama, chai ni chai na nyama, mchele na nyama. Hakuna kukula mchele madodo. Bwana Yesu si hata Mungu atubadilishie menu. Si hata Mungu abadilishe menu. Nani tunakula chai na nyama? Sisi ni watoto wa ufalme. Yeye ni tunywe masani muno. Hata wengine tunajifanya vegetarian. Na ni kwaga. Kwaga. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tunaenda butchery. Unasimama na huku nyuma na hautaki kusema, unaonyesha mbucha. Akakuulia kilo igere. Mary. Si Mungu akutoe kwa hali kama hiyo, kwa sababu anaweza. Mbona kuna watu wanaingianga butchery kaigua mauga atiriri makoto zoka kwa atiriri ndienda cia ngiri igiri. Bwana Yesu asifiwe. Anasema zingine za kukatakata, zingine za kusiaga, zingine sijui nini. Bwana Yesu asifiwe. Kotangenoga ni mahu. Salimia mtu mwambie tukae kwa Mungu Bwana. Ili anapoachilia mambo, anaachilia mambo na level hatuwezi elewa. Bwana Yesu asifiwe. Can I tell you a testimony? I am a woman of faith. Me, unaniona hivi. And one day, hao wanashinda wakiniona wananiona na governor wetu. Mimi ni daktari by profession, maratathi dinamo. But one day, I am in a meeting speaking. And in the midst, the governor was there. Do you know? Baada ya kumaliza kuongea, akaita waziri wa afya. Akamwambia, huyu mtoe huko anakuanga, umlete kwangu nimpatie kazi ya communication. Sasa mimi ninakuanga na salary mbili, Bwana asifiwe. Sasa huwezi kupiga makofi. Wewe. Moja ni ya kuongea, hata sina makaratasi. Nikaenda kwa minister wa communication, nikamwambia nimeambiwa na governor uniajiri. Ananiuliza, umesomea media wapi? Nikamwambia hasina. When God is driving your blessing, you don't require a paper. Kaniambia na sasa file itaandikwa nini? Nikarudi kwa governor nikamwambia, excuse me governor Wamatangi. Hiyo siku ungeona vile nilikuwa ninatuikania between the two office. Nilikuwa waziri, governor, mpaka secretary, na ni nini unatafuta? Nikamwambia ule anakataa kuniajiri kwa sababu sina makaratasi. Lakini governor anasema niajiriwe. Ngacoka kweta Rusia. Nikamwambia, excuse me sir. The governor has said you employ me. Akanjulia, with which paper? Let me tell you, when it is God driving your business, you are blessing. You don't need a paper. You don't need a paper. Hallelujah. When God sees a righteous person, God comes down. When God sees a true worshiper, he opens doors.
Sasa ninakuanga kwa department sijulikanangi niko wapi. Sasa nawaambianga nyinyi ni shauri yenu kujua vile mtaniandikia vote, lakini 30 days zikiisha, unaongea vizuri. Yes. Mshahara inafanya nini? Si Mungu akubariki tu. Your worship is not in vain. Na ukipewa nafasi ya kuhubiri, hubiri. Maana nilishika tu scripture moja na nikahubiri. From that day, things changed. Praise be to the name of the Lord. Sikuwa nimefikiri naweza fanya kazi in communication department. Hapo ndio nilijulia. Number one, I even doubt my English. Nyuranyona. I doubt my, if you tell me that today it is English day, hiyo siku sitaamuka. Si nzuri. Unajua ni wega gutuika mundu wa Ngai. Takabakwea. But then where you are not even good, God commands your employment in that office. Ai. Unajua shida ni kwamba mko watu hawana roho nzuri. Lakini kama mko na roho nzuri mungeona manzeni God. Na wewe u encourage yourself and know that God is able to command a wind. When they say that there are no jobs, there are people operating in two offices. Imagine. Una imagine mundu wa Ngai. So I wake up, I'm in two offices. And you know, my position, I am working with the National Disease Control Council. Ugeciria title yo ni nini? I am the multisectoral coordinator of Kiambu County. Alafu mtu anasikia hiyo mataito, anakuongezea ingine. Salimia mtu mwambie mazeni God. Na mimi sina rangi kama nyinyi. By the way, I sleep lesser time. I pray more time. I divide my day 24 by 3. 3 quarter I pray. Sasa uliza jirani. Na umwangalie hivi na madharau. Wewe unaombanga lini? Provost umejaza watu gani? Wale wa kutaka kuombewa. Ati woman of God, woman of God, stand with me. My home, there is a demon. Sukumwa na hiyo shetani kabisa. Sasa mimi, mtu kama mimi nimeolewa Ukambani. Wa Bwana, nitaombea wachawi na waganga na warogi lini? Na halafu nimeolewa na Mkamba. Na unajua kuolewa na Mkamba pia ni kazi. Alafu mimi nikose kukula, nifunge nikuombee. Ni ogosukuma. Ni ogogaikara kilima kiu. Unajua tumejaza washirika fani sana kwa kanisa. They want to go to the next level, but they don't want to pray. Afadhali akutumie ngiri umuombe. Ate nani uronire sadaka? Wewe tuma nitakula. Nitamachi kutoka kichu, nitamachi. Wewe tuma, tuma, tuma mbegu, tuma, tuma mbegu. Hii. Nakwambia kuolewa na Mkamba nika maana Wakamba kuna vitu mbili hawachangi. Unajua nini na nini? Sasa provost anaelewa. Sasa mimi ninaenda kwa mlima nikose kujiombea. Nigetha ate ngunyitĩrĩre, ate nyitĩrĩra mũciĩ wakwa ndũkagwe nĩ ũgwe. Angusha ni yako. Ikianguka pain ni kwako. Salimia mtu mwambie I am changing from today. Hallelujah. Know how to pray for yourself. God will open doors. And let me tell you something. Noah was a very righteous man. Nimekaa sana. Unajua kuna roho imeinuka ndani yangu. Please go to Genesis chapter number 8. You know Noah. Noah was another worshiper. Noah was another worshiper. Mtu wa Mungu. Ehe. There is a scripture I want to bring just to show you why you need to be righteous before God. Righteousness is another key that opens doors. Si useme yes. But God remembered Noah and all the that with him in the ark. Hebu panda kidogo tusikie inasema nini.
Now the spring deep and the floodgates of the heaven has been closed, the rain stopped falling. Ehe, ebu panda the what? Kuna kitu natafuta. Wakati Mungu alikumbuka Noa, Biblia inasema alituma upepo, ukaongea maji, ukamwambia kutoka leo usikue unakuwa tena. I'm looking for that verse. And I think the version of the Bible. Ehe. Hapana. And he sent a raven. Hapana, umeenda mbali sana. Si turudi rivers. Turudi rivers. Ehe. The water continued until the 10th month, the first day of the month, tusonge juu, the tops of the mountain. And the seventh day of the seventh month, the ark came to rest on the mountain Ararat. Ehe. Huyu mtu ako serious, eh? Hapana. Si hata nyinyi mnajua hiyo scripture. Genesis chapter number 8, 1. But I wanted to number, God had not forgotten. Oh, I'm looking for the one that said, and God remembered Noah. Ũrathoma handũ ũguo, no haha. God. Ile kitu tunatafuta ndio hii. You know, when God remembered Noah, you know what he did? Alituma nini? Niambie aje, upepo inatumwa iongee namna gani na maji? Because after the wind was sent, the Bible says something. And the water, when God sent the wind, naonanga Mungu alituma upepo uongee na maji. Yani, God must send you a wind of blessing. How it is going to communicate with the water, I don't know. But I know when the wind was sent, immediately the water started going down. Hallelujah. Si Mungu akutumie upepo ulete chini chochote huwa kinakuleta chini. Maji ilikuwa inainua Noah 40 nights, 40 nights. Somehow akakaa amesahaulika. Lakini Biblia inasema when God remembered Noah, he sent forth a wind. Allow me to tell you that God is going to send to you a wind that is going to silence every voice that have been speaking against your life. Hallelujah. How wind communicated with water, we don't know. The boat, God had forgotten Noah and all the animals. And he caused the wind to blow over the water. And the water started going down. Praise be to the name of the Lord. Si Mungu akutumie kiwindi kia aina hii. Si Mungu akutumie upepo wa aina hii. Upepo ndio uliongeresha maji. Ukaambia maji, na kutoka leo nimekufunga. Hautatoka tena. Nimekufunga. Nayo maji ikawa na masikio. Ikaanza kuenda chini. Chochote hakina masikio, kikiongereshwa na nguvu za Mungu kitapata masikio. Haleluya. Huo ugonjwa umekusukuma, si Mungu atume upepo unene na huo ugonjwa, kutoka leo unaanza kupokea uponyaji. I don't know how water can speak, how wind can speak to the water. But when we involve the supernatural power, God make them communicate. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu akusaidie, akutumie upepo ucommunicate na hizo mashida za familia yako. Haleluya. Si tusimame na miguu yetu, tumwambie Bwana. Si sasa si umeona nguvu za Mungu si lazima zitumike kwa mtu, anaweza kutumia chochote. Haleluya. Sasa nataka umwambie Mungu, nitumie upepo unibarikie maisha yangu. Unajua kama ni mtu alitumwa akasimamishe maji, maybe ingekataa kusimama. Lakini kwa sababu ni upepo ulitumwa, water had no option but to be silent. May the Lord send to you a wind that is going to silence your enemy. May the Lord send you a wind that is going to turn around your life. Hallelujah. Immediately I am looking for the God of immediately. When the wind blew, the Bible says that suddenly the water started going down. Lift up your hands and tell God, this waters has been so much. The pain has been so much. Now from this night, God Almighty, I pray that you may send forth the wind super and engage the supernatural. And engage the supernatural. You have requested people to help you. They have not helped you. Kwanza wanakuchekelea. May the Lord send a supernatural power. Ah, there God check. May the Lord send a supernatural power. Umetafuta kazi umekosa. Tonight, tonight, may the Lord send a supernatural. Hallelujah. Yani unakataa kujiombea, unaniangalia. Hey. Hallelujah. Simwambie Bwana nitumanie. When it was difficult for Moses to provide meat in the wilderness, the Bible said that God sent forth the wind that blew over the sea and took meat to the camp of the Israel. There is something for you. The hand of God is not short. There is something for you. The hand of God is not short. There is something for me. Tonight there is something for me. Tonight there is something for me. Tonight there is something. Why are you not claiming anything that you want? Tonight you must go home with that. What you've been waiting for. Tonight you must be waiting. Tonight you must go home with what you've been waiting for. Hey, when they wanted meat, God commanded meat. God is able to command whatever you are waiting for. God is able to command whatever you are looking for. Jehovah, you are able. Jehovah, you are able. Hey, Sharabagado Zakataya. Jehovah is able. Lift your faith before God. Lift your faith before God. I am looking for a true worshiper. Sharaposikata. I am looking for a true worshiper tonight at the ACK St. Peter's Cathedral. I am looking for a true worshiper. You have been waiting for so long. You have been wanting for so long. The power of God is in the house today. The grace of God is in the house tonight. Is in the house tonight. Demand what you are waiting for. Sharababozekalabaganda. Repasokataya, rapapaposia. We refuse to wait in vain. May you command a wind of blessing, O God. Silence our enemies by our wind, O Jehovah. By your hand, O God. In the mighty name of Jesus. There is a woman who has been waiting for long. There is a man who has been waiting for long. There is a man who has been waiting for long. Jehovah, send forth a wind of blessing. Send forth a wind of blessing in the name of the Lord. Sharabaganda Babosaya Reka Paralo Santariba. Tonight is the night, my Father. Tonight is the night, my God. Tonight is my night, my Father. Sharabababosaya Sheketerebobobozikayanda Rapapapapapaposaya. Tonight is my night. Tonight is my night, oh Lord. Tonight is my night, oh Jehovah. Tonight is our night, oh God. Send forth, send forth, send forth your wind, Lord. Send forth your wind, Lord. Sharabakandoba. Repa paralalalosaya. Send forth your wind, Lord. Send forth your wind, Lord. Send your wind, my Father. Turn around somebody's life. Yeah, for your own glory. Sharabababosaya. Shekebarosataya. God send forth a wind to turn around somebody's life. If I am speaking to your life, lift up your life as you come here on in front. We must believe God for your miracle. We must believe God for your miracle. A wind must be sent. You've been stuck for so long. God is sending me to this place to turn around the situation, to turn around your circumstance. By faith, When the Israelites, they needed meat, walipiga kelele sana, wakasema ni nyama. Ni nyama, ni nyama. That what you want, power of God, the hand of God is able to give you tonight. Ndio sababu hatukuenda kwa waganga, ndio sababu hatuendi kwa wachawi, tunaenda mbele za Jehova. Aba, yeah. Tunakuja mbele zako Mungu. Ndio sababu hatukuenda kwa wanadamu, tukaamua jioni ya leo tubaki katika madhabahu haya Bwana, ili ukatubariki. We claim our meat tonight. We claim our wind tonight in the name of the Lord. You cannot worship God in vain. Sharababo rikabasanta rabababozia. Twakuabudu maana niwe Bwana. Yeah, sharabobobobo. Maana ni wewe Bwana. We worship you because you are the only God. We have a history of the things that you can do. Sharababozakatarababozia. Twakuabudu Bwana, twakuabudu Mungu. Yele bosatarababozaya. Tunakuabudu Bwana wa Mungu, tunakuabudu Bwana wa Mungu. You can only do it. Shaparalozatarabababozia. Yele baboshanda bagada. Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Jehova. Send forth our inheritance. Send forth our inheritance, Lord. Send forth my inheritance from this mountain. From this mountain. Sharababo, sharababo.
Twakuabudu,
Wale wanaweza piga magoti, tupige magoti.
Twakuabudu maana ni wewe Bwana. Twakuabudu, twakuabudu maana ni wewe Bwana. Twakuabudu, twakuabudu maana ni wewe Bwana.
Bwana, tuma upepo wa baraka.
Tukuitapo
Ekarababoshayandarababa.
Bwana unashuka, twakuinua maana ni wewe Bwana, twakuinua maana ni wewe Bwana, twakuinua
You alone, we lift your name, God, in this sanctuary. Just do a miracle for somebody tonight.
maana ni wewe Bwana, tukuitapo Bwana unashuka, twakuheshimu Yesu, maana ni wewe Bwana, twakuheshimu Yesu, maana ni wewe Bwana, twakuheshimu Yesu, maana ni wewe Bwana, tukuitapo
Oh, Thank you,
Bwana unashuka.
Lord. Asante Yesu. Mpe Bwana sadaka ya makofi. Mpe Bwana sadaka ya makofi.
Unastahili Yesu,
Mpe Bwana sadaka ya makofi. Mpe Bwana sadaka ya makofi.
umetukuka Yesu, twakuheshimu Bwana, unastahili Yesu.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Shida sana. Mwambie Bwana in a very soft way. Mwimbaji mmoja akasema, hebu nieleze kwa sauti ya upole, in a very quiet way. Let God understand what is your pain. Sometimes it is in the silence God listens to our voices. Wana wa Israeli waliitisha nyama until Moses had no option but to go to God. Our Father is going to give us that what we are looking for. Usiende kwa watu, usiende kuombewa kwa tunyumba, usiende kupewa maji, usiende kupewa mawe ya Goliathu, usiende kupewa hata chumvi, usiende, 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 usiende tafadhali, usiende kuwekewa maji, usiende, usikuwe mchawi Mkristo, usiende, usiende. Kaa kwa Mungu, just stick to God, just stick to this place. Usiende kupewa hata kifagio, usiende. My sister, usiende, usiende. I don't know I'm speaking to you. You are feeling like you want to look for another option. Wajamani, usiende, kaa kwa Mungu. Afadhali ufe na ufe ukiwa kwa Bwana. Afadhali tuishe tukiwa kwa Bwana. Afadhali tukose tukiwa kwa Bwana. Afadhali tukufe tukiwa kwa Bwana. Afadhali tutaabike tukiwa kwa Bwana. Usiende kwa mchawi, usiende, usiende. Usiende kwa ushirikina, usiende, usiende. Katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Makata zukayanda. Naomba ni muinvite provost wetu, baba yetu, ili akatunenee baraka na akatufungie mkutano katika jina la Yesu Kristo. Naomba provost akaje akatufungie mkutano, akatubariki. Moses wetu ni provost wetu, akiinua mkono aseme tubarikiwe. Jehovah will honor his hand and we shall go with the blessings of God in the mighty name of Jesus.
Baba mwenyezi na mwenye rehema, tunakushukuru Bwana, tunalihimidi jina lako. Tumeona utukufu wako katika kanisa lako la St. Peters hapa Meru. Tumeona mkono wako na tumeona nguvu zako Baba wetu wa neema, na kila tarajio la mtu wote neema tumepokea kulingana na mapenzi yako. Tumeona baraka zako. Endelea kutubariki na kutuonekania. Endelea wote neema kuangalia kila hitaji ya yote yaliyo katika hii kanisa, na ututimizie yote kulingana na mapenzi yako, sababu yote tumepokea siku ya leo. Bwana neema, tuonekanie na utufungulie dirisha zako za mbinguni. Baba wetu wa neema, utumie kila mtu yule atakuja kumtendea miujiza katika ile haja yake yote amesema katika hiyo maombi ameomba dakika hii. Bwana neema, tunaomba baraka zako, tumeomba ushindi wako, na ile masaa imebaki sasa jioni ya leo, Bwana neema, twajipeana mikononi yako, mikono ya ushindi, mikono ya baraka, sababu Bwana ulikuwa pamoja nasi, na hivyo ndivyo tuomba katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sote tuseme amen. Kabla sijafanya hapo benediction, niko na chairman wa mission atuongelezee kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord. I'm still feeling in my heart. Perhaps you are there. Na una feel ya kwamba pia umeomba ni kweli, lakini ulikuwa unataka mtumishi wa Mungu asiende Machakos kabla hajaomba na wewe. I'm still feeling it in my heart. Inua mkono wako. You feel that you want that prayer with her. Inua mkono. Una feel kabisa kuna kitu unasikia, sitaki kukufungia. Uko hapo, inua mkono. You feel you have that burning.
This is my prayer that may God answer your prayer in Jesus' name. May God answer your prayers in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi. Ningeomba tukaketi kwa dakika kidogo tu, kwa dakika kidogo, kwa sababu umekuwa patient, kwa dakika kidogo tu, kwa dakika kidogo tu, ili tumalize pamoja. Kuna mtu mmoja niliambia na my